Katika kituo cha television cha Channel 10 kinachomilikiwa na kampuni ya Africa Group katika taarifa yake ya habari ya saa 1 jioni, upande wa habari za kibiashara, kilitangaza kuhusu Mamlaka ya Mapato Tanzania kwamba wamekamata gari moja lililokuwa limebeba madumu ya mafuta na kutajwa kuwa ni mali ya Vedastus Mathayo Manyinyi. Taarifa hiyo iliendelea kusema mafuta hayo yanasafirishwa kinyume cha sheria kwa njia ya magendo kwa lengo la kukwepa kodi. Yamekamatwa na vyombo vya ulinzi na usalama vikishirikiana na maafisa wa TRA katika kizuizi kilichopo daraja la Kirumi mpakani mwa wilaya ya Butiama na Rorya, yakisafirishwa kwa njia ya magendo kutoka Musoma mjini. Sasa baada ya kuwa nimetafakari, mimi binafsi natoa masaa 48 kwa Adam Mtoga ambaye ni meneja wa TRA wa mkoa wa Mara kuniomba radhi mimi na familia yangu kwa kutangaza habari yenye uzito katika vyombo vya habari hasa vinavyotazamwa na kusikilizwa Tanzania nzima, Afrika na duniani, ili aweze kusafisha jina langu. Lakini vile vile naitaka pia Channel 10 ambayo mwandishi wake huyu anaitwa Musa ameandika hizi habari, naitaka isafishe jina langu kupitia taarifa zake za habari zilizotokea tarehe 23 mwezi wa 12 2000. Kwa kushindwa kufanya hivyo kwa huo muda tajwa kwa wahusika, nitalazimika kuchukua hatua kali za kisheria, ikiwa ni pamoja na kuiomba mahakama kila mmoja alazimike kunilipa kiasi cha shilingi bilioni 1 kama fidia kutokana na namna walivyoweza kuchafua jina langu. Asanteni sana wanahabari. Ndimi Vedastus Mathayo Manyinyi, mbunge wa jimbo la Musoma mjini.